Inuka Sofia. Sofia mwenyewe angalia mwenyewe.
Yaani huyu kila siku mwambie videmdem vitoto vidogo anafilisi msingi huyu. Chupa zote ziko tupu. Ah, makreti alikuwa amejaa soda hapa hivi mpaka juu.
Bingwa leo mwanangu amekukuta bingwa.
Kama kalala mama. Na zile vingi zake kama kalala.
Cheupe kimeondoka cheupe.
Hata siamini.
Hivi basi kawaida. Hivi unaelewa kinachoendelea?
Mdogo wangu Sifuni, sielewi kabisa. Yaani sielewi kabisa kabisa. Sielewi.
Yaani ambapo wewe huelewi, basi hata mimi sielewi hivyo hivyo. Kinachonichanganya zaidi, mtu kuangukia chooni hafu hata kuomba maji, hata kuongea neno lolote. Hicho ndio kitu cha ajabu ambacho kinaniumiza akili yangu.
Yaani hilo jambo mimi linanifikirisha. Yaani linanifikirisha, linanifikirisha, linanifikirisha tena. Yaani mpaka napata wasiwasi. Yaani mpaka naogopa.
Sisi wakongwe hizi kazi tunamuelekeza huyu mtoto kila siku, lakini ubishi.
Wala hajavimba, hana kovu lolote. Yaani yupo soft, yuko vizuri kabisa. Unajua mdogo wangu kuna vitu vingine hapana bwana.
Yaani hilo sasa mimi nakuta halitoshi. Haya, kafikiria huyu mke alikuwa mwanamke wa Skei, lakini cha zaidi, yani cha zaidi, kafia kwenye mikono ya bingwa. Kwa hili afu mtu katokea tu kaanguka hivi eh?
Kwa kweli sasa hapa nashindwa kuelewa kwamba sasa huo msiba utakuwa wapi? Utakuwa kwa nani? Utakuwa kwa bingwa au kwa Skei? Yaani unajua kuna vitu vingine unaweza ukahisi kuchanganyikiwa kwa mawazo. Yaani
Sasa namba zake simu nazo?
Ninazo mama.
Basi mpigie simu tumfahamishe kitu. Maana yeye ndio kila kitu.
Mama mwenye nyumba anasemaje? Anidai kodi wala nini? Maji, kodi, umeme nishalipa.
Halo.
Mama.
Unaongea na Bakangana hapa nyumbani.
Bakangana dada mwenye nyumba.
Kuna shida hapa imetokea. Lady Sophie amedondoka chooni. Unatakiwa uje mara moja hapa, ufike sasa hivi uje umshirikiane na mwenzio.
Ameanguka chooni?
Kaanguka chooni na yani inatakiwa ufike haraka, jitahidi sana ufike sasa hivi.
Mimi yani kama yani unaposema kwamba sijui amedondoka chooni, mimi ni
wewe. Hebu sikiliza. Tunakuomba sasa hivi. Nisikilize. Mimi ndio Bisinta Mother House. Naomba sasa hivi hapo ulipo unachokifanya acha, uje huku, kuna tatizo kubwa. Usilete mzaa. Haya haya haya, tunakusubiri hapa. Yaani bila wewe hapa akiendi akieleweki kitu. Haya.
Dadangu, hayo yote Tuyaache, kwa sababu sisi hata tukiumiza kichwa hamna kitu ambacho kitasaidia. Sisi ni bendera fata upepo tu.
Kwa kweli
Kwa sisi wakisema twende huku tunaenda, twende huku tunaenda.
tunaenda, tupo,
Kwa haya tuyaache. Sisi mdomo
Tunaufunga
si tukajumuike
kwenye msiba.
Unajua hawa watoto hao, mimi nakwambia vichwa vyao maji. Bila kuongea nao kijeshi hapa kwa amri hawa, yaani kila kitu wanachukulia mzaha tu.
Na mama, jinsi wanavyokuonea wapangaji wako. Yaani mimi nimekuja humu ndani nitanyosha, naomba uniache usiniingilie mpaka nikishe niondoke hapa wamenyoka.
Na mimi nakuacha na si ndio, na mimi ukiwanyoosha ndio na mimi napata urahisi.
Maana yani wamefanya nyumba yetu sasa hivi imekuwa yani mwisho tutakuja kuzoea na polisi hapa mama. Yani sielewi.
Kama hili tatizo hili sijui kama tutatoka salama hivi. Mimi sijui. Maana hata haijulikani yule kilichomwangusha chooni.
Halo. Ehe, ni bora nimekupata Rishta. Sikiza nikwambie, sawa? Nimekupigia simu mara nne nzima upokee simu. Kwanza uko wapi wewe sasa hivi?
Mimi nakaribia nyumbani, lakini nipo kwenye hizi nyumba za mjeshi hapa. Nipo kwenye hizi nyumba za mjeshi.
Fika hapo kwa mjeshi, nisubiri hapo hapo kwa mjeshi usitoke sasa.
Sasa nikae na kusubiria tena mume wangu.
Sasa nisikilize nikwambie, sawa? Hapo kwa mjeshi ulipo nisubiri hapo hapo. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Nisubiri hapo hapo kwa mjeshi, mimi nakufuata kwa sababu hapa nyumbani sio salama. Unanielewa vizuri?
Mbona sikuelewi? Kuna tatizo gani?
Huwezi kunielewa, ila sikiliza ambacho nakwambia. Nisubiri hapo hapo kwa mjeshi ulipo kuwepo, nisubiri hapo, mimi nakufuata, sawa? Huku nyumbani sio salama, kuna matatizo. Si unaelewa vizuri?
Kwani mume wangu hatuwezi kuongelea nyumbani mpaka uniambie nikusubiri huko?
Oh, come on. Kama ingewezekana kuongea kwenye simu mimi ningekwambia, lakini matatizo yaliyokuwepo nyumbani ni makubwa. Mimi mwenyewe binafsi nimeshindwa, uwezo wangu wa kubeba hayo matatizo ni mdogo. Na ndio maana nakwambia kabisa kwamba nisubiri hapo hapo ili nije kukueleza A to Z matatizo yaliokuwepo hapa nyumbani. Ukisema ufiki moja kwa moja direct utakuwa umeharibu kila kitu, mke wangu. Mimi nakwambia ukweli.
Okay, sawa, mimi nakusubiria hapa, nakusubiri, sawa. Haya.
Dakika 0 niko hapo.
Basi usichelewe.
Hapo.
Sawa. Kwani huku umekimbizwa mume wangu?
Mimi sijakimbizwa mke wangu, yaani nisikilize. Nisikilize. Huku nyumbani sio salama.
Sio salama kivipi? Yaani sijakuelewa. Funguka basi.
Hakuna usalama kabisa Rishta. Umeelewa? Hakuna usalama. Namaanisha kwamba kuna matatizo huko nyumbani na ndio maana nimekwambia unisubiri hapa.
Wewe ushaanza mambo yako.
Nimeanza nini tena mke wangu?
Usikute umeenda kufanya ule ujinga leo kukataza kwenda kusema unataka kumteka bingwa. Usikute ushaenda kumfanyia ujinga.
Hapana, mimi na bingwa yani mimi nimekusikiliza ushauri wako na sijafanya chochote, lakini kuna matatizo.
Sasa matatizo gani? Niambie mume wangu. Mimi nitakuelewa kuna matatizo, kuna matatizo. Niambie basi kuna shida gani?
Yule mwanamke amedondoka chooni na kuna watu hivi nyumbani.
Sasa jambo la kudondoka mimi ndo unanikuja hapo na unanikimbiza hivi unaniambia nisifike nyumbani. Yaani bana wewe unazingua.
Sasa unaenda wapi na wewe Rishta?
Sasa mtu kadondoka, mimi inanihusu nini kudondoka kwake?
Tulia basi kwanza nikwambie, kule sikiliza nikwambie, kuna mama mwenye nyumba, majirani, si nani, wote wamejazana. Alafu yule mwanamke amedondoka kwenye mazingira ya kutatanisha, amedondoka chooni na sio kwamba amedondoka mzima, amedondoka na amekufa kabisa.
Kafanyaje?
Yaani nakwambia kuna mazito kwa watu hivi. Sofia Kushney bali bali amekwenda na maji.
Ni mume wangu, ninachotaka kumaanisha, yaani wewe na Sofia ulikuwa ni mke na mume, na wewe ndo unayefahamika kwao. Yaani sasa hapa yaani tunaweka katika mfumo upi ili wakuelewe wewe? Alafu Bingwa
Hapo unapomzungumzia Bingwa mimi naona unanichanganya kwa sababu dakika za mwisho yule mwanamke alikuwa anaishi na Bingwa. Umeona? Na hadi umauti unamkuta yuko na Bingwa. Lakini watu wataniangalia mimi kwa jicho baya kwa sababu mimi ndio nilimuoa yule mwanamke. Lakini
haswa mimi ndo ninachokimaanisha hicho.
hilo mimi kwangu sio tatizo mke wangu, na siwazi kuhusu hilo. Kwa sababu gani? Ukweli unajulikana, na huo msiba sasa hivi umekuwa gumzo, na ukikumbuka kwamba huko nyuma tulikuwa na maugomvi sisi watu wote wanne, mimi na wewe pamoja Bingwa na huyo Sofia, tulikuwa tuna matatizo. Sofia amekufa ghafla chooni. Mimi napata wakati mgumu kwa sababu mimi dakika ya mwisho mzigo wote nabebeshwa mimi, mke wangu.
Sasa mume wangu.
Na hapo usipite hii njia, zunguka kule, utokee mlango wa nyuma kule, uingie ndani, ubadilishe mavazi yako. Sofia mimi tumeishi naye vizuri, au matatizo yake mpaka anakuja kufa watajua na yeye na Bingwa na Mungu wao, mimi simo. Lakini mke wangu mimi sitaki upate ubaya kabisa, na mimi sitaki kuingizwa kwenye hilo janga. Pita mlango wa nyuma hivi, mimi napitia huku mbele, wewe pitia kule nyuma. Tutaongozana vipi sasa? Tunaonekana mimi nimekupanga rafiki yangu, wewe pitia kule, mimi napitia hapa, tukutane msibani pale. Uingia ndani, mimi nitatulia kule kwa wanaume wenzangu. Wewe ingia hapo, badilisha nguo zako, nenda ukajichanganye na watu.
Mama, mimi nimeelewa. Lakini naombi moja tu. Yeye awapigie simu au ndugu wafike, kwa sababu mimi sina namba hata ya mtu mmoja. Kwa hiyo ninachokiomba apige simu, msiba utafanyika tu hapa hapa, hamna shida.
Hapa haiwezi kufanyika msiba kabisa.
Na mbinu kwani huna kwenu? Mwanzo ulikuwa unafurahia mapenzi, mlikuwa mnacheza masongi ya Kihindi Neinei Babuji nini ile. Leo amekukuta mzee.
Na wewe tulia kwanza.
Dada acha nimalize. Acha nitoe dukuduku langu moyoni. Mimi sio kwamba sitaki kumsaidia. Mimi nitamsaidia kwa sababu mimi ni binadamu, na ukizingatia Sofia mimi nilimuoa, mimi ndio nilimtoa kwao. Kwa hiyo nazingatia. Ila mimi nataka nimwambie ukweli huyu bwana. Ulifurahia, ulijua kwamba hakutokutokea matatizo, na matatizo sasa ndio uliambiwa kabisa kwamba siku zote kwamba utakwenda, lakini lazima njia utakutana wewe ulijua kwamba utakutana na kitonga moja kwa moja. Yamekukuta sasa, unaona msaada wangu mimi, umuhimu wangu mimi sasa ndo unauona. Lakini mimi
Yaani sijaelewa mimi hapo naongea kitu gani?
huwezi kunielewa kwa sababu wewe sio muelewa. Mimi nitampigia mjomba.
Naomba nikuulize kitu kimoja, subiri. Right, kama mke wangu naye angefia kwako, ungezungumza nini?
Ha? Angefia kwangu? Unyama tu, unyama babu. Yaani mimi ningemzika mwenyewe, yani ningechimba kaburi lake hata lingekuwa futi 12. Yaani mimi babu kama mlishipuli, ningembeba hapa. Nachimba kaburi na mzika peke yangu kwa sababu nampenda.
Jamani.
Wewe umempenda lakini leo kafa unaanza kutulilia lilia.
Mama, hapa sasa malumbano yanaendelea tena. Mama chukua mama.
Mwisho.
Wewe nimekuleta hapa ili tuje tupate mwafaka. Sio malumbano tena jamani. Nini lakini?
Lakini hilo la msiba kusema kufanyia hapa kwangu, mimi hilo sitaki kulisikia.
Hata mimi naafiki mama.
Mimi sitaki, kwa sababu nyinyi vichwa vyenu maji maji maji.
Na wote tuna ndugu.
Na siku hiyo mnaweza hapa hapa mkaanza kuliamsha tena hapa hapa penye msiba. Mimi sitaki.
Na isitoshe kwamba huyu ana kwao. Msiba upeleke kwenu, wewe una kwenu.
Mama, mimi ndugu zangu wapo mkoani wengi sana. Lakini kitu ambacho kinanitatanisha mpaka sasa hivi, familia yangu yenyewe, yani anayejua kwamba mimi niko na yule mwanamke ni dada yangu tu. Na dada yangu mwenyewe hapa amesafiri juzi kati, yuko mbali, ameondoka.
Kasafiri kazira yule kuja hapa baada ya hilo.
Yule amesafiri. Na ili tukio right angekuwepo angekuja.
Sawa, lakini kwa sababu imetokea na ndugu zangu fulani wa kuungaunga, hebu nitampigia simu, nitajua mimi nifanye nini. Tutaomba msaada, kama atanielewa tutasafirisha ile maiti pale, tutapeleka hapo kwa ndugu yangu. Kwa hiyo naomba msinitenge. Msiba utakapofanyikia ni hapo hapo. Sasa sijui tutakuwa pamoja, sijui na nyinyi mtaniacha, mimi sielewi.
Hapo kwenye msiba ukishasafirisha, ukishaondolewa hapa, mimi hapa sina tatizo, utakwenda popote. Hata ukisema naenda Marekani kuzika, mimi niko tayari kwenda kuzika, lakini sio kusema kuzika hapa.
Na mimi nakuthibitishia. Hapa haiwezekani. Na mimi nakuthibitishia ndugu yangu. Mimi nitakuwa naye bega kwa bega kwa sababu mimi sisi wote wanaume tunakutana, wanaume tunasaidiana kwenye matatizo. Umeona bwana? Hii najua hili tatizo ni kubwa na kamwili kako kalivyokuwa kadogo huwezi kulibeba. Umeelewa? Mimi mke wangu yuko hai, Birista, na enjoy.
Wewe unajua muda mwingi, oya.
Sasa bwana, unajua ni msiba huu, usianze kuleta balaa zako hapa.
Mimi mama kila siku nakwambiaga huyu kichwani hana akili, huwa uamini. Yaani hajali
Kumlazi.
Kuleta balaa zako
kuna matatizo, hajali kuna nini. Mwanangu we, mke wangu si bado unaye? Haina shida.
Mama kumlazi.
Ila unaongea pumba sana. Yaani haunaga, yani hakuna kikao ambacho tulikaa akaongea kitu cha point huyu.
Mama kumlazi. Na ukiona naongea pumba
Yaani anabwabwaja tu, hajui la mbele la nyuma halijui.
Mama, hebu maliza hiki kikao.
jamani,
Mwisho ugomvi itatokea
Haina shida
watu hapa na
hapa tena.
mwanangu.
msiba.
Si
babu,
Twendeni.
amenikuta mimi poa.
pambana na hali yako mzee. Usijilizelize kama mwanamke aliyokosa bwana hapa.
Tulia na
Yaani
Jamani wewe,
wewe.
mimi lazima nimwambie ukweli.
msiba bana.
Mimi lazima nimwambie ukweli.
Sasa wewe watu watakufikiria vibaya au umemuua wewe?
Mama, mimi siwezi kunyamaza kwa sababu yule mjomba alijua kwamba hii dunia kwamba kila kitu kinaenda ki mteremko, hajui kama kuna milima. Yaani mimi kwangu burudani. Roho inaniuma.
Basi kajiandae kwenda kuzika. Tunaenda kuzika huko.
Alafu wale ndugu zake ndio wao nakujua wewe.
Hapo mama hapo umenikumbusha kitu ambacho kinaniuma.
Ndio hapo sasa itakapo kuna nini? Sasa ndio utajua.
Ndio kajiandae
Ngoja
Ndio utajua dunia, twende kajiandae, twende na mimi.
sasa.
mama mimi siwezi kulia hadharani hapa, lakini maumivu mimi ninayo.
Ngoja na mimi niende nikabadilishe nguo hizi tuvae. Tujiandae kabisa tuondoke jamani.
Nataka unijibu swali langu moja tu, mume unamtaka humtaki? Kama humtaki mume ondoka. Ondoka. Mimi sitaki biashara kuchukuana tu tukapigane, tu tukachambane. Nimeshakwambia hivi watu sasa hivi hawachambani, hawapigani. Hebu fungua hiyo akili yako iliyolala, kuna sehemu nataka nikupeleke. Wewe mbona hutaki kunielewa?
Siku nyingine ukija, inatakiwa ukiingia ndani ya himaya hii, ndani ya msitu huu, uache uoga, usilete masiara kabisa, na usilete utani utani. Hawa nishawasaidia. Sasa kazi iliyokuleta si ndio hii? Huyo si ndio kakuleta? Sasa kazi imeisha. Sasa hamna shida, mimi nitaimaliza. Kazi imeisha, mnaweza kwenda. Kazi imeisha.
Sasa atakuwa yuko wapi lakini? Kwani kumuita huko ndani kwake amkumtafuta?
Mama, ndani kwake pote tumemtafuta. Hayupo. Sijui atakuwa wapi.
Sio yule basi.
Yaani kumtafuta kote huku jamani, sio hapa. Sasa